Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mwendokasi TV nimepata nafasi tena kukutana na FID Q kwenye mkutano huu. Kuna mambo mengi sana ambayo tunatamani kujua kutoka kwake. Fid, mambo vipi?
Bana, fresh kabisa, kwema.
Umehudhuria mkutano huu, umesikiliza hoja zote zilizokuwa zikizungumziwa humu ndani na umesikiliza mwanzo mpaka mwisho. Nadhani umepata tena nakala ile ambayo ilikuwa imeshaandikwa kwamba upate taarifa zote kuhusiana na mkutano huu. Unadhani mkutano huu utakuwa chachu ya maendeleo ya wasanii?
Nafikiri utakuwa chachu ya maendeleo kwa sababu nimemzingatia zaidi Mheshimiwa Waziri, jinsi ambavyo amekuwa akionyesha namna ambavyo yuko aware, yani kwamba anajua kinachoendelea hivi sasa katika speech yake aliyotoa, lakini pia katika kauli zake amesisitiza kwamba muda wa mabadiliko ndio huu hapa na ni hivi sasa, na akaonyeshwa kufurahishwa sana na kitendo cha radio na TV kuanza kulipa wasanii kwa kutumia kazi za wasanii. Umeelewa vizuri? Ni mwanzo mzuri, lakini nachokionea hapa ni kwamba tumekuwa na mashirikisho tofauti tofauti hapa, tumekuwa na wajumbe tofauti hapa, wengi wametoa maoni yao. Hamna kitu ambacho nakisubiria kwa hamu kama kuona utendaji wake unakuwaje.
Wenzetu Kenya waliwahi kujaribu hii issue ya mrabaha, msanii kulipwa kutokana na ngoma yake inavyochezwa kwenye TV pamoja na radio, lakini walikwama. Unadhani hii huku kwetu inaweza ikafika huko ambako tunatarajia?
Sioni kama inaweza kafika huko. Wenzetu walijaribu wakakwama kwa sababu ya ndio kile kitu ambacho mimi wanakiita ukiritimba. Umeelewa vizuri? Kwetu washaambiwa watu kwamba ni 80% local. 80% local inasababisha mmiliki yoyote wa vyombo vya habari ashindwe kukwepa hiyo. Wenzetu bado nafikiri hawajafikishwa huko. Na hii kutokufikishwa huko nafikiri ni shida, ni loophole. Kwa maana ipi? Kwa maana ya kwamba tunaenda nchi za wenzetu nyingi, tumetembelea nchi nyingi, lakini tumebahatika kutembea nchi nyingi tu za nje ya Afrika na ndani ya Afrika pia. Wenzetu kule wanapiga vitu vyao kwanza, vitu vyao kwa wingi na vya nje wanafanya kwa kudokoa tu. Ni swala la kawaida kabisa na ni swala la kujivunia kabisa, na wala si swala la kumtenga mtu, kwa sababu mimi napoenda New York sitarajii kwenda kumsikia Juma Nature kule, natarajia kwenda kumsikia Jay-Z. Lakini nikimsikia Juma Nature nitafurahi pia kwamba wow, Juma Nature New York anasikika kwa wingi, you know, I'll be happy and super proud. Kwa hiyo na wao pia kina Jay-Z wanapokuja huku, sidhani kama huwa wanatarajia akija huku atamsikia Nas anavyopigwa sana huku. Umeelewa vizuri? Pengine anakuja huku akitaka kusikia okay, nani anaye pop huko? Labda Juma Nature. Ah, kuna msanii anaitwa Juma Nature nimsikia nilivyoenda. Wanakuja kwa ajili hiyo na ndio iko hivyo sehemu zote. Umeelewa? Kwa hiyo nafikiri hilo ndio shida ambayo imeweza kurudisha wenzetu nyuma kule. Lakini swala la radio na TV kulipa watu, hili ni swala ambalo lipo siku nyingi na nchi za wenzetu ambazo zimeendelea wanafanya hivyo, na sisi tupo katika awamu ambayo ina insist swala la maendeleo zaidi. Kwa kama tunahitaji kuendelea, nafikiri kuna vitu vidogo vidogo kama hivi inabidi tukubaliane navyo ili tusogee.
Nimeona JCB pamoja na wewe mmetoa album, lakini watu wamekuwa wakisema kwamba soko la album kwenye muziki limekuwa likiyumba sana. Unaweza kuzungumziaje mauzo ya album yako ilivyoenda, watu wananunua kama walivyokuwa wametarajia, muziki unaenda?
Watu wanaposema soko limeyumba wanamaanisha kwamba unajua watu wengi wanakuwa wanatoa album afu wanakuwa wanazunguka nazo kwenye begi. Umeelewa vizuri? Hiyo ndio inakuwa shida. Unapokuwa unatoa album lazima uweze kusecure proper marketing strategy, kwa maana ya unajua unapotoa CD unazipeleka wapi na kurahisisha upatikanaji. Kwa lugha nyepesi ni kwamba mimi na wasanii ambao napenda sana zao, na wasanii ambao napenda sana sana zao sana, lakini kuna muda huwa najikuta nalazimika kuingia mitandaoni na kuzipakua kwa njia ambazo si za halali kwa sababu ya kutokuzipata, accessibility, kukosa nafasi, kukosa namna ambavyo naweza kuzipata na mimi kuweza kutoa mchango wangu ukamfikia yule msanii moja kwa moja. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo hata hapa inakuwa soko gumu kwa sababu watu wengi wanataka bidhaa ya msanii afu hawana namna ya kuipata. Wanafanyaje? Waenda kwa watu ambao wanachomea kwenye flash, wanafanyaje na vitu kama hivyo. Soko haliwezi kuwa gumu kama kuna uhitaji. Penye demand ndipo kwenye soko. Demand ipo kubwa, watu wanataka muziki iwafikie vizuri na watu wako tayari kusupport. Kwa hiyo soko bado lipo.
Umewarahisishaje wa mashabiki zako kupata albamu yako yote?
Kwanza nimekuwa ni insist kwamba albamu yangu mimi nimeweka kote kwenye hizi streaming platform zote, lakini nimekuwa ni insist ya kwamba kwa wale ambao wana nia kunisupport mimi moja kwa moja Ni vyema wakaingia katika website yangu ambayo ni www.cheusidawa.tv, cheusidawa.tv. Ukiingia humo ndani unakutana na zile info zote. Umeelewa vizuri bana, kwamba nunua albamu hapa, inakuonyesha jinsi ambavyo kununua na kuna namba ambayo ukikwama unapiga simu unaelekezwa, mambo yanaendelea. Watu wengi wamekuwa wakisupport na nimejivunia kutoa albamu na wamenipa moyo sana kwamba album ni kitu ambacho wanahitaji.
Cheusi Dawa TV ilifanya tukawafahamu wasanii wengi sana. Stamina hakuwa mkubwa hivyo, lakini kupitia Cheusi Dawa TV tuliweza kumfahamu Stamina, uwezo wake wa kuchana na namna mbalimbali. Tumeona wasanii wengi watoka Cheusi Dawa, lakini hivi sasa ni kama umepozi fulani.
Cheusi Dawa TV ni kampuni. Kipindi ambacho umeona hao wasanii wote kinaitwa Feedstar Friday. Feedstar Friday ilikuja ikafanya yake na ikafanikiwa kumulikia mwanga baadhi ya vipaji ambavyo vilikuwa watu hawakuvifahamu hapo awali. Ni chapter ambayo ilifungwa, tukaja na chapter nyingine ambayo ni open mic ambayo sasa hivi tuko nayo busy. Kwa kuna vitu unajua huwa unasema kwamba kila kitu kina muda wake. There is always a time and a place for everything. Kila kitu kina muda na mahala pake. Na muda wa Freestyle Friday kwa sababu ina wasanii wengi ambao walikuwa wengine ndo wanaanza na ndo sisi tuliwamulikia mwanga, tumeona kwamba tuiache ibakie vile vile ili iendelee kuwa classic.
Shukrani sana.
Bana, tuko pamoja sana.
Asante sana.
Mwendo kasi baby.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.